La Standard lilitamba katika tuzo za waandishi wa habari zilizoandaliwa na Baraza la Wanahabari nchini katika hafla iliyofana jana usiku katika ukumbi wa KICC. Vilevile Mashirima Kapombe, John Juma na Ferdinand Omondi ni baadhi tu ya wale wanahabari waliopeperusha bendera ya shirika la Standard.
Ni usiku ulioashiria furaha na hanja mtele, usiku uliotengwa mahususi kuwatunuku wanahabari ambao bila shaka huwa kipaza sauti kwa Mkenya.
Surprised that this wonderful.
Shirika la Standard Group liling'aa hata zaidi pale wanahabari wa shirika hili kutoka kitengo cha televisheni na gazeti la Standard walipoibuka washindi katika vitengo mbalimbali. Mashirima Kapombe alitambuliwa katika makala yake ya Nivushe Nifike
Taswira haikuwa hii miaka 4 iliyopita.
yaliyoangazia jinsi watoto wanavyopata shida kuvuka barabara katika kitengo cha watoto na vijana. Mashirima hakukomea hapo. Makala ya My Sister's Burden yaliyoangazia taabu wanayopitia watoto wa kiume wakati dada zao wanapopata mimba za mapema, hii ikiwa katika kitengo cha jinsia.
All right, thank you very much. Thank you.
John Juma alipeperusha bendera katika kitengo cha sanaa na utamaduni. Makala yake ya Mswahili ni Nani yaliyoangazia chimbuko la Kiswahili na Mswahili.
With their story titled Hands Off Our Elephants.
Ferdinand Omondi naye alizawadiwa katika kitengo cha utalii. Wanahabari wa gazeti la The Standard, James Kariuki na Moses Mishira walitunzwa katika vitengo vya jinsia na biashara mtawalia, huku Jekonia Okoth akiibuka mshindi katika kitengo cha afya. James Mshiri alibobea katika kitengo cha sanaa na utamaduni, naye David Uhito akizawadiwa katika juhudi zake katika uhuru wa wanahabari.
Freedom, free speech, law stifling free speech.
Stanislaus Olonde maarufu kama Stano alizawadiwa kama mchora vikaragosi wa mwaka. Awamu ya kupeana tuzo ya mwaka huu ilivutia idadi kubwa zaidi ya wanahabari tangu kuzinduliwa kwake. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.